Rafiki, jambo wapendwa, nawakaribisha tena leo katika YouTube channel yangu. Hii ndio video yangu kabisa ya kwanza mimi natosha live kwenye YouTube channel. Please msisahau tafadhali kunisubscribe, kushare na kucomment. Tutakuwa na vitu vimoja vizuri sana vitakuwa na happen, vitakuwa napitikiana hapa katika hii YouTube channel. Hii YouTube channel yangu kwa majina inaitwa Maneno ya Kukuinua Kiimani. The word to raise up your faith. Tuko wanadamu, tunahitaji msaada ya makonseye, tuko na maswali mengi sana katika maisha yetu, lakini tunakosa majibu. Juu ya nini? Juu watu wengi sana wanajifunga kukupatia ile majibu. Sasa hii YouTube channel yangu itakupatia ile majibu zote zilikuwa natamani kujua katika maisha, mu spiritual life, mu physical life, vyote hii YouTube channel yangu itakupatia avyo. So usisahau kushare, kusubscribe, kucomment. Mungu awabariki sana zaidi ya sana. Nawapenda sana taifa la Bwana. Nawapenda sana. Una maisha unapasha kuwa na rafiki munatumainia sana, lakini ule rafiki haezi kupatia bingi. Juu hii masiku watu wengi sana unazaniaka pesa ndio vyote katika maisha ya mwanadamu. Hapana. Conseil ile ndio kwanza contribution ya kabambi sana, ile ndio kitu kimwa kia kabambi sana katika maisha yetu. Conseil. Rafiki wa mzuri ifale anapatiana conseil, lakini masiku wa rafiki yetu wengi wanakuwa wa fitina. Unakuwa na rafiki me anapenda gisu naishi, anapenda uteseke tu vile vile, we usiongokake, uteseke tu, usikue saa yeye, usijue bingi saa yeye, maana yake we ukue tu gisi uko neko na kuita rafiki. Lakini Mungu wa majeshi anatujalia neema. Hii channel yangu hii itakuwa kabisa ya kuwapatia ile mareponse ya maisha, ile mareponse ya kuwainua kimaisha, ya kuwainua kiimani, ya kuwainua kiupendo. So guys, kwa majina jina yangu ni, warafiki wengi sana wananitaka Moza, na kwa majina yangu wengine jina yangu Sr Grace Ibrahim, njo hii jina katika hii YouTube channel yangu. Lakini marafiki mingi na watu wengi sana wananitambua kama mimi kwa majina jina yangu Moza Zainabo. Uteza nipata katika YouTube nani Facebook. My Facebook page ni Dabimoza Zainabo. Instagram Dabimoza Zainabo. Ndabandikia yote pale chini ya video. Kama mnapenda ma contact, kama mnapenda kuniuliza ma question, kama mnapenda kabisa mashauri ile ya dhati ile ya kubainua kiimani, yote kabisa munijulishe. Munijulishe kabisa na nda wasaidia katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Leo tuna topic ya mzuri sana. Topic ya leo ina mambo mbili. Ina mambo mawili: kutamani na kupenda. Tuanzie kwanza kutamani. Tamani, make tamaa. Shi banadamu tunajikorogaka sana kimaisha.
Juu sa tunatamani kitu njo tunakitafutaka. Mako natamani njo natafuta. Exemple, mina misi sana, mina kosa sana, mina kumbuka sana kimausiliano, maki kirelation. Juu nakitamani utakifanya. Na sio nakifanya, unakishiba, unakiacha. Kesho tu unasema mimi natamani kutumika. Utatumika. Après 2 mois, 3 mois unayacha. Kesho yake tu unasema mimi natamani kitu fulani. Unakifua, unakipata, unakishiba. Na ile kitu inatufanya unaanza jijengea vitu ndani mwako. Make unaanza sababu mapenzi, unaanza tu kumbuka kila saa tamaa. Sasa itafika ile umri yako ya kupenda, unasahabu difera ya kutamani na kupenda. Na especially kila mtu te mwanatamani yaka anaendaka kumutu mwenye iko pre kujenga, anaendaka kukazi yenye iko pre kutafuta mtu mateshi kwele kazi siku ya mrefu. Me yeye anekamata limite, anekamata ni kutamani tu, atumike ende ku vacation, apende kesho amwache ende kumwingine. Njoo unaangalia sasa, unakomala, unakuwa na maisha moya hivi enye aieleweke. Unakuwa na maisha yenye aieleweke. Unaweza jiuliza sasa, Mungu jua nini mie, jua nini mie? Haiko weye, haiko Mungu, ni weye Pliton, ni weye. Paske wewe njo ulijijengea ile mambo yote rohoni mwako. Sasa roho inakosa ichagule nini? Roho haina mfupa. Yote unapendaka roho yako ifanye ndio roho inafanyaka. So roho haina mfupa ya watu. So roho ushazoesha roho kutamani. Mako unapendaka fie wa hivi, fie wa hivi, fie wa hivi. So na mushiba, unapenda kazi ya hivi, kazi ya hivi, kazi ya hivi. So na bishiba, unapenda maisha hivi, maisha, maisha hivi. So na bishiba. Sasa inafika wakati unakuwa sa serie mu maisha yako ujenge, unashindwa gisi ya kujenga. Juu ya nini? Ulijitia vitu mingi sana katika roho yako. Mako ulijijenga vitu mingi sana. Juu tu siku ulikuwa garçon wala fille, mwanaume mwanamke akakuvunja roho, ukasema sitapendaka tena. Ndaanza tu asikutamani tu. Kumbe ujue kama uko najiharibishia maisha yako ya mbele. Uko najiharibishia. Unatamani unakipata ndio. Lakini so utaanza sasa kukipenda. Are you sure utakipata tena? Uko siri utakipata tena? So sasa pendo nasema okay, niko pre kupenda. Uko siri utapata tena kile kenye unapenda? Bujenese bwako wote unabwaribishia bure. Unabwaribishia uko tu unacheza na huyu, unacheza na hii kazi, unacheza na hii kazi, unacheza na maisha yako. Njoo naangalia pale Mungu alikupropose akasema utawaka premier ministre, utawaka nani, utawaka auditeur, utakuwaka lawyer, utawaka docteur. The end of the day hauko hata kimoya. Jua nini? Uliharibishaka maisha yako ile kuvunja maroho za wenzenu. Unavunja maroho. Ushaua lakini haujue. Kuwa iko tu kisu, hapana. Kuwa iko tu kisu.
Tunauaka sana na hatujue. Unaua sana na ujue juso, unavunja uro, unavunja uro, unavunja uro, uko naua juu ni roho haina mfupa, haina mfupa, unavunja roho. Juti ya mistike molifanyaka mkijenese kyako ukapenda, kisha aukurudishiwa ile mapenzi enye ulipana, unaanza ifa nini? Unaanza hukumu nao wengine, unaanza hukumu nao wengine. Nele kuhukumu wengine inakurudishia maisha yako nyuma, maisha yako inarudia telma nyuma, unajirudisha a zero. Juu vyote venye Mungu alikuwa anapenda ukuwe navyo au navyo, unajiretrouve uko na 40 njo unaanza mbosi na kitu njo una kama mapenzi ya ile ya kutamani, njo unaangukia tu kumwanaume, unaangukia kumwanamke, mimba inaingia juu litamani ule mutu, basi muishi tu, hakuna shua, muishi tu njo munaisha, lakini amupendane gisi Mungu alisema tupendane. Ile love haiko, amupendane gisi Mungu alisema tupendane. Njo nangaonda kukanisa le premier jusqu'à le 30, le premier jusqu'à le 30 aubarikiwaki. Sisi wanadamu tunawatambua kwa matendo. Mungu wa mbinguni anatutambuaka katika roho. Roho. Sasa hata kama ukwenda kwa ile eglise le premier jusqu'à le 30, me kama roho yako haiko salama, roho yako haiko ya kutakasika, roho yako haipendi mtu mwenye anakupigiaka, unazala naye, unalala kitanda moya, Mungu hawezi kubariki. Mungu alisema kazi ya mkono ibarikiwe. Utakuwa kuna tumika, unatumika, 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 kazi yako haibarikiwake. Juu ya nini? Ile roho uko nayo, ile fitina, uko na mtu molizalia, uko na mtu munaita baba watoto, mama watoto, lakini ile amuru kabisa haiko, ile baraka, ile kazi haizi inuliwa, ile kazi haizi inuliwa hata kidogo, ile kazi haizi inuliwa. Ifale tunajifunza kabisa gisi ya kupenda ile matama yetu ya muroho, ile kutamani tamani itoke. Juu naangalia madivorce zinakuwa mingi sana, madivorce tema inakuwa mingi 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 sana telma. Juu ya nini? Ulitamani ule mtu mwanazala naye, ulitamani ule mtu mwanalunga naye, ulitamani ule mtu mwenye unaishi naye, ulimtamani au kumupenda ile ya dhati, ile yenye Mungu alisema mupendane, mimi nawachia mapenzi. Ile yenye Mungu alituoneshaka example, akatuonesha. Juu Mungu angependaka kabisa, angepelekaka Yesu, angepeleka mtoto wake, angemrudisha mbinguni. Lakini Mungu akasema hapana, kama mimi narudisha mtoto wangu mbinguni bila kusulubiwa, batoto yangu hawatajua maana ya mapenzi ni nini, hawatajua maana ya upendo kwangu juu yabo ni nini. Njo Mungu akatoaka mwanake wa pekee, alisulubiwa, alivaliwa buchi, alitemewa mate, akalalamika akasema, elo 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 la basabatani, Mungu Mungu Mungu, mbona unaniacha? Juu atuoneshe mara ngapi anatupenda, atuoneshe mara ngapi ile neno amuru, ile neno mapenzi iko na faida sana kushindia tena kwenda kueglize kila siku uko naomba. Ile neno mapenzi ni neno moja hivi iko ya maana sana, ya maana sana juu ya maisha yetu, zaidi ya sana.
Ndio maana mwanzo Mungu anaka Adamu aeziishi vile ye peke. Adamu hapana hawezi ishi vile. Ifana mpatia mtu matakuwa anampatia ile consolation, ile amour du cœur. Ndio sasa Adamu aliamka akasema, huu ni mbavu ya mbavu yangu. Mbavu ya mbavu yangu inamaanisha love, like my soulmate. My soulmate, mbavu ya mbavu yangu. Lakini shile amuru tuko nechejesha sana. Unazalia mwanaume, unazalia mwanamke anakuzalia, mwanamke anazala, apatie hata thamani ule mtu alizala naye. Hakuna hata thamani, hakuna hata respect, hakuna hata amour. Unazala naye me roho yako machafuko. Noko naomba kila siku baraka, baraka, baraka. Baraka itakuia namuna gani? Aye, baraka itakukuia namuna gani? Na au upendo katika tena amuna. Upendo hata kwa watoto yako hakuna. Juu hawezi penda watoto ukose kupenda mama. No. Mama hawezi penda watoto ukose kupenda bwana. No. Njoo naangalie masiku watu wanaanza kumbana na ma stress. Watu wanaanza gonjwa gonjwa kumbana na ma stress parce que hakuna ile upendo. Juu watoto wanaonaka. Ndio maana Mungu alisema kama mwanadamu anakuwa na roho ya mtoto ni mwepesi sana kuingia ufalme wa mbinguni. Juu watoto wanaonaka. Sa wanakomala munyumba enye amuna mwele amour. Batoto wanakuwa habana furaha. Batoto wanakuwa habana furaha. Injo mamiaka. Injo mamiaka ya kujipatia furaha katika maisha yako na kujua kwenye Mungu anakupeleka, kujua kesho yako. Juu hii mamiaka telema ziko diferent kushinda zingine mamiaka za zamani. Hii ndio mamiaka ya kujua niko nenda wapi, maisha yangu iko wapi. Hii ndio mamiaka ya kutakasa maroho zetu, natakasa roho. Mungu aone vitendo, Mungu aone vitu, Mungu anaangalia ndio roho. Anaangalia roho, takasa roho yako. Enda kwa mama watoto yako, enda kwa familia yako, enda kwa jirani, enda kwa watoto wako, enda kwa kila mtu wote. Lomba msamaha. Jitakase. Uone ile promise yote ya Mungu yote alikupatiaka, yote itakurudilia. Ile baraka ya Mungu yote itakurudilia. Mungu adanganyake. Mungu haiko mbali na sisi. Lakini shie juu ya vitendo vyetu binatufaa tunakuwa mbali sana tena sana tena zaidi ya sana na Mungu. Paske Mungu apendake roho ya fitina. Alaki unaishi na mtu uko na fitina naye, ulimtamani au kumpendaka. Ulimtamani au kumpendaka. Sa ile inakufasa vile kabisa. Uko tu unapoteza muda wako na ule mtu, au upoteze muda. Banasema kila jambo tunashukuru nakyo Mungu. Kama unazala na mwanamke, ujue kama ni neema ya Mungu, ujue kama ni baraka ya Mungu. Kama unazala na mwanaume, ujue neema ya Mungu ni baraka ya Mungu, paske hakuna kitu nakika mudunia hii bila Mungu kukifanya nini, kukitarajia, bila Mungu kukiplan. Kila kitu kina happen maisha yetu, Mungu anakiplan. Na experience yako ya zamani isitume unaanza hukumu wa sasa. Kama ile experience yako ya zamani haikukuwaka, ilikufanyaka mujasiri. Na ile mujasiri yako ifu unaonyesha kwa ule mpenzi wako, unaonyesha kwa kazi yako, kwa wajirani, kwa watoto, fasi yote. Inua kiimani kyako. Inua upendo. Fungula baraka kwenye baraka zilishafungwa. Fungula baraka. Mungu alituachiaka vyote mikononi mwetu. Alituachiaka mabaya na mazuri. Chagula mazuri. Tuchagule mazuri.
Tuache kuishi tu mboprokrite, maisha bweprokrite, kujoneshonesha sasa tuko nje tunapenda majirani, mesa tuko ndani na vimba. Hapana. Hawezi penda jirani kama upende nyumba yako. Anzia kwanza mwako mbele ya kwenda kwa jirani. Tujinue kiimani, tujinue kimafikiri, tujinue kimapenzi na tuinuliwe katika maisha yetu. Tuinuliwe katika maisha yetu. Tusikuwe wale watu wa kuweka mabisirani. Tusikuwe wale watu bakuletele hukumu ya zamani, le punishment ya zamani ulipataka juu ya relation zenu za zamani, unaziletea mtu ambaye unapata maisha yako. Hapana. No. Penda. Usitamani, penda. Usitamani lakini upende. Na ile kupenda inapasha kubariki kushindia ile le premier jusqu'à le 30 ndaka tu kanisa kule, na japo roho yako machafu machafu machafu. Tujifunze gisi ya kupenda. Tujifunze. Mungu atuachiaka biote mikononi mwetu. Tusikuwe hypocrite juu ya batoto yetu, juu ya babibi, juu ya babwana, juu ya bakaka, juu ya badada, juu ya bajirani. Hapana. Usikuwe best friend wa nani wa hypocrite. Hapana. Kama mtu anakuita best friend, fungula, be really best friend, kuwa best friend wa kweli. Kama mwenzako anakukosea, sema tu, fungula, ulinikosea. Tukwe naishi mkikweli. So naishi mkikweli, maisha yako nendaka bien sana. Ndio unaanza barikiwa, unabarikiwa, sema ule mtu anaanza barikiwa juu unajitakasa. Unajitakasa mwerendo, unajitakasa vitendo, unatakasa roho yako, unajitakasa manake. Ndio unaangalia Mungu kule mbinguni, yuko apiga tu vigelegele, maki anakufurahia, anasema mtoto wangu, mvula yako ya baraka hii, ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Ifale tujifunze kabisa thamani ya mapenzi. Thamani ya mapenzi inashinda hata kuomba kila siku. Juu kama unapenda hautaua. Kama unapenda utasaidia. Kama unapenda utakonseye. Na kama unapenda utainua kiimani kyako zaidi na zaidi. Na unaamini kama mapenzi kabisa inadumu. Kama unapenda ufanyake zambi. Afanyake zambi, especially hii mazambi za ngono hii, unaenda huku unaanza chiti na babwana, unaanza chiti na banamuke, ufanyake ile zambi kwake. Zambi ya ngono ikwake kabisa kama unapenda. Jupo unasema mimi napenda bibi yangu, huu ni my soulmate, huu ni mbavu ya mbavu yangu. Njoo unaangalia Mungu kabisa na bariki na bariki na bariki. Mungu anabariki kabisa, unaangalia maisha yako kabisa inakuwa hii inakuwa buterezi, maana inakuwa tu njia ya njia tu ya gudro highway. Kila mtu anasema mbona mtu anashange bayama, mbona mtu anashange bayama. Ni wakati hii ya kuikala na familia zenu, ni wakati ya kuikala. Kama uko kwa kazi ya mzurulu unataka poteza juu unaitamani au uipende, ni wakati unaikala kona waza, unaangalia kwanza kazi. Wangapi kwa tafuta ile kazi wanakosa? Wangapi wanatafuta mtu mwoko naye sai mu relation wanamkosa? Bangapi wanatafuta bale batoto besa unataka chole mwanamke unataka mudivorce banamkosa? Bangapi yuko ile maisha nyoko nayo sai wanaikosa? Unaikala kwanza unajiwaza, unaikala unajiwaza kwanza, unajiwaza manake unajirudilia kumawazo. Usikamate tu decision mbio mbio katika maisha yako juu ulitamani ile kitu.
Ndiyo uliitamani, lakini ujue kama ilikuwa mapenzi ya Mungu. Paske hakuna kitu kinapita katika maisha yetu pasipo mapenzi ya Mungu. Utajua ulikitamani, meku Mungu anajua ile kwa mapenzi yangu. Hakuna kitu kinakuwa mistake katika maisha yetu. Hapana. Hakuna kitu kinakuwa mistake katika maisha yetu. From today mjue hakuna kitu kinakuwa mistake juu ya maisha yetu. Hakuna mistake hata kidogo juu ya maisha yetu. Kyote kinapitikanaka chini ya jua, Mungu anakijuaka. Ndio unafanyaka tule mistake, unatamani mtu mnafaa naye matendo la ndoa, boom, mimba inaingia. Mungu alipenda yule mtoto wake duniani. Na Mungu alipenda nyi wawili mkuwe. Mungu alipenda mjenge. Hakuna faute mbele ya Mungu. Kyote kinapitikana ni mapenzi ya Mungu. Yote inapitikana ni mapenzi ya Mungu. Maisha yako unapita nao sai ni mapenzi ya Mungu. Lakini wewe ndio uyajua juu hayafungulika kiimani, hayafungulika macho. Na uyatakasa roho yako. Takasa roho yako, enda mbele ya Mungu uombe. Na utaona kama maisha yako peke ndio kunajiteselea bure. Na uko wale watoto wa watu bure. Uko atesele roho bure. Uko tunajitesa utoke kwa ile kazi utafute ingine bure. Ile ndio kazi Mungu akupatiaka. Utatumika ile kazi. Utapata ule mwanamke, utafanya hivi, utafanya hivi. Kila kitu kyote ni mapenzi ya Mungu. Tusikuwe na plan mu maisha yetu. Usikuwe na plan uko unasema mie kupenda ndapendaka lakini hapana sai. Hapana. Kupenda kwa surprise maisha ya mwanadamu. Mapenzi iko saa mvula. Uko na plan na appointment, uko na appointment ya kuplana kwenda nao outside, ya kuenda kule nje. All of a sudden mvula inanyesha. Wewe utadecide. Uende ulobaki. Unaelewa? So mapenzi ni mvula. Surprise, boom, iko saa lufu lwetu. Boom. So sema seme oh, ni mistake, ni mistake. Hakuna pale mistake. Mu mapenzi hakuna mistake. Yote ina happen maisha yetu ni mipango ya Mungu. Batoto wote bonazala mwale mistake oju kama ni mapenzi ya Mungu. Maisha yako konaso je ni mapenzi ya Mungu. Hawezi plani maisha yako. Usikuwa na chagula. Oh, huyu tu, huyu tu, huyu tu. What do you mean huyu tu, huyu tu? Ule ndio kama mapenzi yako. Ilikuwa mapenzi ya Mungu. Mbavu yenu kaikamatane. Mbavu yenu haikutanane hata kidogo. So ule ule tu, ae tu ule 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 tu. Shukuru na kinyoko nakyo. Kila sana kila dakika kwa natarajia kama mapenzi na gongaka. Kong kong kong, boom, mapenzi inaingia. Mapenzi haina wakati, haina saa, haina dakika. Na shetani hapa angejuaka kama Yesu angerudiaka tena katika dunia hii, angeitikaka. Ndio maana Yesu Mungu alitokea tu Maria surprise, boom, malaika akamtokea Maria. Utazala mtoto jina yake Yesu. Unaona? So maisha yote ni surprise, hakuna mipango ya mubaya katika maisha yetu. Shi banadamu njo tuko na maana tuko na jiconfuse katika maisha yetu. Tuko na jiconfuse ni kushiba na damu. Lakini mbele ya Mungu maisha yote tunaishi nayo, Mungu ndio anapenda tuishi vile. So usikopo leko na hukumu Mungu, enda mshambre yako, waza, takasa roho yako, tengeneza maisha yako, utaona utainuliwa. Utainuliwa sana na utaona kama kumbe Mungu alikupatia kado ya mzuri enye ulikuwa kata ujue kama uko nayo.
Tukwe na jinua kiimani mara mingi. Kutoa sadaka haiko kuinuliwa kiimani. Kwenda ukanisa haiko kuinuliwa kiimani. No. Ni mapenzi. Ndio maana Mungu alisema penda jirani wako gisu unavyojipenda. Paske Mungu alijua kitu kimoja. Kama niko na nguo mbili, kama napenda jirani wangu, sherti nampatia moja. Juu sitaki na akue uchi. Ni protecte mwili yake, juu ni hekalu. Kama uko na mapendo katika roho yako, uko na ile full package yote ya kusaidia, ya kujua machungu ya mwenzako, ya kupatiana makonse, ya kupatiana kitumaini, ya kupatiana mulango ya mzuri ya maisha, kupatiana good direction. Kama uko na love, unakuwa na ile full package yote, njoo Mungu nala kubariki. Haiko sadaka kila siku ndio tatuma bunyumba yako bunatengamana, no. Ni vitendo. Na vitendo ni kushiba na damu. Ni kushiba na damu njo vitendo. Kwa Mungu ni roho. Unatakasa roho yako. Make roho yako itakasiwe. Juu fe nini? Ubarikiwe. Juu fe nini? Uinuliwe kiimani. Ujue kisa kusaidia wengine, ujue kisa kubarikia wengine, ujue machungu ya bengine. So tuache ukwa na kufuru Mungu kila siku. Jua nini maisha ya hivi, jua nini familia ya hivi, jua nini kazi ya hivi, jua nini ya hivi. Hapana. Mbele ya kufuru Mungu, ikala kwanza ujiwaze yako. Roho yangu kabisa hataki kwa fukuru Mungu. Roho yangu kabisa iko takasa. Roho yangu mtakatifu. Roho yangu inatakasika. Kwenye kuna kufuru kila saa Mungu hivi? Hapana. Roho yako itakasiki. Ndio maana kuna kufuru juu hauyapata nini? Hauyapata mareponse zako unapenda kupata. Na reponse leo ni iyi. Takasa roho yako. Penda kenye uko nacho, usitamani kia jirani. Tamaa ni zambi. Penda ulicho nacho, usitamani kia jirani. Mungu awabariki sana. Nawapenda sana katika jina la Yesu Kristo Nazarete. Hii programe kabisa itakuwa na kuwa at least mara moja kwa wiki. Tukwe napata maneno ya kutuinua kiimani. Nawapenda sana katika jina la Yesu Kristo. Msisahau kunisubscribe, kucomment na kulike. Asante sana, nawapenda sana kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana iwe juu yenu na familia yenu na kazi yenu, na mkone ile roho kabisa ya kuwaza kweli tokaka na kwenye uko sahi. Na Mungu atawabariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nawapenda sana kwa jina la Yesu. Ciao.